Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini pia mafundisho haya yanakuwa posted kila siku katika mitandao ya kijamii pamoja na Uzima Time Podcast. Kumbuka tu lengo ama kusudi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo wanafuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Hivyo nakukaribisha sana. Tunaendelea na somo letu linalosema Rafiki wa Yesu. Na kabla hatujaendelea, basi nitoe shukrani tu kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakidhihirisha kwa vitendo kwamba wao ni wanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa njia ya redio, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya WhatsApp ama kwa njia ya podcast, nawapa hongera sana. Hakika kazi yenu ni njema, mmeshiriki kamilifu katika kutimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka agizo lake lina sura mbili. Sura ya kwanza ni kwenda kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe, na sura ya pili ni kwenda kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Hivyo kila mara unapochukua hatua na kumshirikisha mwingine kile ambacho umejifunza, ama kwa kumwalika mwingine asikilize kupitia njia ya redio ama mtandao wa kijamii kile ambacho kinafundishwa kupitia vipindi vya Neema na Kweli, basi unakuwa umeshiriki moja kwa moja katika kutii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu ambao tunakuandalia na kukuletea mafundisho. Tunasema asante sana kwa maombi yenu, muendelee, kazi yenu ni njema. Napenda pia kuwashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki katika kuchangia vipindi vya Neema na Kweli. Kazi yenu ni njema, endeleeni, msichoke. Tunabadilisha sura na mtizamo wa kanisa la Tanzania. Kila siku kipindi kinaporuka, maana yake ni kwamba kuna mabadiliko yanatokea katika mwili wa Kristo. Hivyo kazi yako pia ni njema. Basi nikumbushe tu kwa wale ambao wangependa kupata pia mafundisho kwa njia ya WhatsApp. Kuna grupu limeanzishwa la WhatsApp linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na kwenye hilo grupu unaweza ukatuma message ukaomba uungwe. Namba ni 0764 500 242, 0764 500 242, 0764 500 242. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Tuma tu ujumbe, sema naomba niunge, alafu utaungwa katika grupu la Mwanafunzi wa Kristo. Na utakapokuwa umeungwa, basi utaweza kupata ya mafundisho, na hivyo itakuruhusu wewe kusikiliza tena na tena na tena na tena. Hiyo ndio siri ya wewe kubadilika. Hiyo ndio siri ya wewe kujenga imani yako na kuimarisha imani yako na kumpendeza Mungu katika maeneo yote. Basi tunaendelea na sehemu somo letu la Rafiki wa Yesu. Katika wiki hii ya pili tunaangalia imani katika jina la Yesu. Kwamba ni somo ni hilo hilo tunaangalia kwamba umeitwa kuwa rafiki wa Yesu, lakini tunaangalia swala la kichwa kidogo cha somo ni imani katika jina la Yesu. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye Yohana mlango wa 15. Tutajikumbusha mambo machache kisha tutaendelea. Tunaanza mstari wa 9. Anasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, yani Bwana Yesu anaongea, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo tuliona kwamba Bwana Yesu anasema namna ya kukaa katika pendo lake ni kwa sisi kushika amri zake, kama vile ambavyo na yeye alivyoshika amri za Baba yake na kukaa katika pendo la Baba yake. Sasa amri zenyewe ni zipi? Anasema 11, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Kwa hiyo tukaona kwamba ninapotimiza amri ambayo nimepewa na Yesu Kristo, sio tu kwamba inasababisha mimi kukaa ndani yake, lakini inasababisha furaha yake Yesu ikae ndani mwangu, na inasababisha pia furaha yangu iweze kufurika. Mstari wa 12 anasema amri yangu ndiyo hii. Sasa napenda sana, anaanza anasema amri zangu, alafu baadaye anasema amri yangu. Haya ndio maisha ya Agano Jipya. Amri zangu, alafu baadaye amri yangu. Ngoja nirudie nyuma kidogo tena ili uweze kuona. Angalia mstari wa 10. Anasema mkizishika amri zangu, zangu ni wingi, mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. 11. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. 12. Amri yangu, sio zangu tena, amebadilisha hapa. Anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkienenda, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Tuko sawa, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba una uwezo wa kuwa rafiki. Sasa nilishazungumza sana huko nyuma. Tukawa kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia habari ya hizi amri. Kwa hiyo tuende tena kwenye waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Kwa hiyo siri ya mimi na wewe kuwa rafiki wa Yesu Kristo na hivyo kuwa rafiki wa Mungu, anasema ni kushika amri zake. Alafu anatuambia hizo amri, anasema ni amri yangu. Sasa tena nikakuonyeshe tena waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, tutaanza mstari wa 21, tutaenda mpaka mstari wa 23. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 21 hadi wa 23. Anasema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. 22. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, yani kutoka kwa Mungu, kwa kuwa twazishika amri zake. Angalia tena amri hapa, anazungumzia wingi, amri zake, na kuyatenda yapendezayo machoni pake. 22, 23. Na hii ndiyo amri yake. Kule ameanza sema amri, twazishika amri zake. Alafu 23 anasema na hii ndiyo amri yake. Kwa hiyo ametoka kwenye wingi ameingia kwenye umoja. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Kwa hiyo unaona tena na tena, amri tuliyopewa hapa ni kulishika ama kuliamini jina la Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Tukirudi kule kwenye Yohana 15 alisema kwamba tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye. Sasa wiki hii nataka nijikite zaidi kwenye hichi kipengele cha kuliamini jina lake. Kuliamini jina lake. Angalia mstari wa 23. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Ndio kipengele ambacho nataka kukipigia mstari. Kumbuka anasema anatuita sisi rafiki. Na kuwa rafiki yake ni kwa sababu tunashika amri zake, na ni kwa sababu tunajua yote ambayo yeye anayajua, ambayo amefundishwa kwa Baba. Anasema ndio maana siwaiti watumwa, na waita rafiki. Lakini anasema ninyi ili muweze kukaa katika pendo langu lazima mshike amri zangu. Alafu anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane ninyi kwa ninyi. Mzee Yohana ambaye alikuwa ni anaegama kifuani kwa Yesu, ni kati ya mitume 12, anakuja kutumegea, anasema amri yake ndiyo hii, tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Kipindi kilichopita rafiki, nilikuonyesha hivi kwamba okay, twende hivi, kuliamini jina la Yesu sio hiari, ni lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia kuliamini jina la Yesu kuna mambo kadhaa tunayapata. Kuna mambo ya muhimu kabisa tunayapata. Kwa hiyo sio swala la hiari, ni swala la lazima. Na kama mtu haliamini jina la Yesu, maana ni kwamba mwisho wa siku wewe unaishia jehanamu ya moto. Huo ndio ukweli.
Na nataka nikupitia kwenye vipengele vichache nikuonyeshe. Lakini kipindi kilichopita nilizungumzia jambo hili, nataka nirudie tena, nianzie hapa afu tutaendelea. Twende kwenye Mathayo. Kwa hiyo kumbuka, kuliamini jina la Yesu ni agizo tulilopewa na Mungu, ni amri tumepewa na Mungu. Ngoja niseme kitu hichi. Miaka mingi wakati naanza safari yangu na Yesu Kristo, nakumbuka kati ya maombi mengi niliyafanya, tunaitaga maombi kiwete. Nilikuwa namuomba Mungu, saa nyingine labda unakuta umeitwa mahali niende nikaombee mgonjwa, kwa hiyo naporomosha maombi yangu ya kukata na shoka. Naanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nitakapokwenda pale, nitakapoweka mkono juu ya mgonjwa, nitakapolitumia jina la Yesu, mgonjwa yule apone. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu, namshawishi Mungu kwamba nikitumia jina la Yesu huyo mgonjwa apone. Mpaka siku moja nilipokuja wakati nasoma hichi kipengele, Roho akaniambia, unapoomba kwamba ukitumia jina la Yesu Mungu aponye, inadhihirisha jinsi ambavyo hautii amri ya Mungu. Maana jina la Yesu umeamriwa uliamini, sio swala la hiari, sio luxury, sio nini, sio kitu cha ziada, ni lazima, ndio msingi mzima. Kwa hiyo nikatubu. Kutubu maana yake ni nikubalisha mtizamo na kugeuka na kuacha ujinga. Kwa hiyo nikaacha ujinga, nikajua tangu wakati huo kuliamini jina la Yesu ni amri, ni agizo. Tuko sawa rafiki? Sasa sikiliza hii. Kipindi kilichopita tuliangalia jambo, nataka niliweke sawa alafu tutaendelea. Turudi kwenye Mathayo 18. Kumbuka, kuliamini jina la Yesu ni agizo, ni amri, sio hiari. Kwa hiyo tukienda kwenye Mathayo 18, tukaanza mstari wa 19 hadi wa 20. Bwana Yesu anasema hivi, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Sasa sikia mstari wa 20. Kwa kuwa ama kwa sababu walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo kati yao. Bwana Yesu anasema hivi, mahali popote watu wamekusanyika, wawe wawili, watatu au zaidi, wao wamekutanika kwa sababu ya jina langu. Kwa lugha nyingine, wao wamekutanika kwa sababu wanaamini jina langu, ama kwa sababu wananiamini mimi Yesu. Tuko sawa sawa? Anasema hapo na mimi nipo. Hapo na mimi nipo katikati yao. Sasa tuende taratibu. Ina maana tukiwa nyumbani tukawa tuna fellowship, ama nimekuja kukutembelea nyumbani kwako, alafu mimi na wewe tukaanza kujadili neno la Mungu, tukaanza kujadili habari za Yesu, tukaanza kuzungumza habari za ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba Yesu Kristo yupo katikati yetu. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, maana yake ni kwamba kwa kuwa tunazungumza, msingi wa mazungumzo ya mimi na wewe ni Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba mimi naliamini jina la Yesu, na inawezekana wewe unayenisikiliza pia unaliamini jina la Yesu. Na kwa maana hiyo basi Yesu anasema yuko katikati ya huu ushirika. Sasa nikasema hivi kipindi kilichopita, kama tumekwenda kanisani ama tumekutanika kwenye nyumba kufanya ushirika ama kujadili neno la Mungu ama kuingia kwenye maombi ama kufanya kitu kingine chochote ambacho msingi wake ni imani yetu kwa Yesu Kristo, basi Bwana Yesu anasema na mimi nipo katikati yenu. Sasa nikasema hivi kipindi kilichopita, kama tumekwenda kanisani kwenye ibada siku ya Jumapili, ama labda katikati ya wiki siku ya Jumatano, ama labda tuna maombi, inategemea na siku yote, labda siku ya Jumatatu ama siku ya Ijumaa, tumekutana kwa ajili ya kufanya maombi. Tunasema sisi tumezaliwa mara ya pili, tunasema sisi tumeokoka, tunasema kuwa Yesu Kristo ni Bwana, tunakiri na kuamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na tumekutanika kwa sababu ya jina lake. Sio jina la mtu mwingine yoyote ambaye limefanya tumekutanika, bali ni jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu anasema basi kwenye mkusanyiko huo na mimi nipo. Sasa swali linakuja, kama Yesu yuko hapo, kabla ya kuanza hiyo shughuli yetu, iwe ni ibada, iwe ni maombi, ama iwe ni mazoezi ya kwaya, ama iwe ni hicho ambacho tunataka kukifanya, hiyo ni shughuli ya kanisa. Swali, Kati ya Yesu na shetani ambaye ni adui yetu, tulitakiwa mimi na wewe tutambue uwepo wa nani? Tunaanza kwa kutambua uwepo wa Yesu ama tunaanza kwa kutambua uwepo wa shetani? Nataka utafakari hili kitu rafiki, kwa sababu kati ya pokeo kubwa na kati ya uongo mkubwa ambao ibilisi ameuingiza ndani ya kanisa, na haswa makanisa yanaitwa makanisa ya kiroho, ni amewadanganya watumishi pamoja na washirika wao wakaanza kuamini na kutambua uwepo wa shetani zaidi kuliko kutambua uwepo wa Yesu. Na hoja ambayo wanaileta wanasema hata Ayubu, ukisoma Ayubu mlango wa kwanza, wana wa Mungu walipokwenda kuhudhuria mbele za Bwana, shetani naye alienda akahudhuria. Okay, sawa. Labda nikuulize, maana sasa nitoe mfano gani uweze kuwa rahisi ili uweze kunielewa ninachokizungumza. Ngoja nikupe mfano huu. Chukulia huko katika taifa na uchaguzi umefanyika, ulikuwa una watu wawili wanagombania nafasi ya urais. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo una mgombea A na una mgombea B. Baada ya kura kupigwa, mgombea A ameshinda, amekuwa ni rais. Mgombea B ameshindwa. Tunakwenda sawa sawa. Alafu hapo kanisani kwenu mkawa mna shughuli yenu, mkawa mmemwalika huyu mgombea A ambaye amekuwa ni rais sasa, kashaapishwa, amekuwa ni rais wa nchi. Wakati amekuja, lakini na mgombea B naye akaja, hamkuwa mmemwalika lakini kajihudhurisha tu. Naomba nikuulize swali. Mnapotambua uongozi ama mnapotambua wageni rasmi, unaanza nani? Unaanza kwa kumtambua rais ambaye ni mgombea A, aliyekuwa mgombea A, ama unaanza kumtambua yule mgombea B aliyeshindwa? Yupi unampa kipaumbele? Yupi ambaye unamheshimu kwa kumtambua? Na nikuulize, kama labda mchungaji saa nyingine unaweza kukuta una nyungu nyungu, ukakosea ukatambua yule aliyeshindwa badala ya kumtambua yule aliyeshinda, ukatoa heshima kwa yule aliyeshindwa badala ya kutoa heshima kwa yule aliyeshinda, unadhani huyo ambaye ni rais sasa A atakuonaje? Watu watakuonaje? Sasa unasema haiwezekani mwalimu ikawa hivyo. Hilo ndilo ambalo Wakristo wanafanya kwenye makanisa yao. Ibilisi alishindwa pale msalabani miaka 2000 iliyopita, akavuliwa enzi na mamlaka, akasambaratishwa kabisa. Leo hii Bwana Yesu anakuja kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 ama 18, anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, basi nendeni ulimwenguni. Anasema nini? Anasema shetani hana mamlaka tena. Mamlaka ya mbinguni na duniani ninaye mimi Yesu mwana wa Mungu. Alafu anasema mnapokutanika kwa jina langu mimi Yesu ambaye nina mamlaka yote mbinguni na duniani, na mimi nipo katikati. Alafu sisi tunaanza ibada kwa kutambua uwepo wa shetani badala ya kutambua uwepo wa Yesu. Hivi nikuulize rafiki, kama sio kuchanganyikiwa, kukanganyikiwa ni nini? Kama sio labda tumetumia jani fulani, tatizo ni nini hapo? Nataka tu tutafakari. Hivi unawezaje na akili zako timamu ukatambua uwepo wa ibilisi badala ya kuanza kutambua uwepo wa shetani? Unasema hatufanyagi hivyo. Ngoja nikuulize, hamwanzi ibada kwa kufunga kazi ya shetani? Hamwanzi ibada kwa kuharibu kazi zake? Yaani mnavyoanza ibada tu, kabla hata kuanza kumsifu Yesu, kumshukuru Yesu, okay, ulitakiwa uanzeje? Ulitakiwa uanze useme Bwana Yesu tunasema asante kwamba wakati huu ambapo tumekusanyika, asante kwa maana wewe uko katikati yetu. Tunapenda kutambua uwepo wako mfalme wa amani. Tunapenda kutambua wewe pamoja na uwepo wako na utukufu wako na ufalme wako katikati yetu. Tunakupenda Bwana Yesu, tunakuheshimu. Kusanyiko hili ni la kwako, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya utukufu wako. Tunaamini kabisa kwamba unayo mengi mema na mazuri ambayo umekusudia kutenda katikati yetu. Hivyo Bwana Yesu, sisi tunajitiisha chini ya Roho Mtakatifu, tukitoa fursa kwa wewe kufanya yale yote ambayo unataka kuyafanya katikati yetu. Mapenzi yako na makusudi yako yatimie katikati yetu.
Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kuanza. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuanza ibada. Badala ya kuanza katika jina la Yesu Kristo, ibilisi tunakuseta, tunakufunga, alafu unasikia washirika wengine wanatikia. Inatoka wapi hiyo kitu? Nitakueleza inatoka wapi. Ni kwa sababu hawa Wakristo hawamwamini Yesu. Hawaamini kile ambacho Bwana Yesu alisema. Hawaamini kwamba walipokutanika katika jina la Yesu Kristo linasababisha Yesu Kristo na yeye awepo. Na kumbuka tumeambiwa amri, kati ya amri zilizopewa ni kuliamini jina la Yesu. Kwa kama naliamini jina la Yesu kabisa, sitaanza kwa kutambua uwepo wa shetani mwanzo hadi mwisho wa ibada. Nitaanza ibada kwa kutambua uwepo wa Yesu Kristo, nitaanza kumsifu. Ukifanya namna hiyo unasababisha nini? Unasababisha utukufu wake ufurike katikati yenu. Watu watafunguliwa, watu wataponywa, neno litabadilisha maisha ya watu. Lakini ukianza kutambua uwepo wa ibilisi utapata shida. Ngoja nikupe story hii. Kuna mtumishi mmoja wa Marekani ndiye alianzisha hii habari ya kuanza kupambana na ibilisi kabla ya kuanza ibada. Alafu siku moja akiwa kanisani kwake anaomba, Mungu akamletea maono, macho yake akafunguka pap. Alafu akaona kwenye dari la kanisa kuna popo amekaa, wengi wameninginia. Kwa hiyo akaanza kuwakemea wale pepo, amini wale popo, akawafukuza yale mapopo, yale mapopo yakatoka yakakimbia. Kwa hiyo wakati anaendelea kuomba, anasema yale mapopo yakarudi, yamekuwa sasa hivi ni mengi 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 mno, yani yameongezeka mara 1000 zaidi, yakajaa kwenye kanisa zima. Kwa hiyo huyu mchungaji akapanika, akamuuliza Bwana Yesu, kitu gani hichi? Bwana Yesu akamwambia, kwa kuwa wewe unapenda kutambua uwepo wa mapepo, kwa lugha ya Kiingereza anasema kwa kuwa unawapa attention, kwa sababu una nini, Kiswahili chake najaribu kutafuta yani, kwa kuwa nini, attention nakosa neno lake, yani kwa kuwa unapenda kutambua uwepo wao zaidi. Kwa hiyo na kwa kuwa mapepo anapenda watu wanaopa attention, si, pepo anapenda watu ambao wanawathamini. Kwa kuwa wewe unawathamini mapepo, unathamini uwepo wao, unathamini kazi zao, ndio maana unapoanza kuwafukuza wanafurahi, wanaenda kukusanyana, wanakuja wengi zaidi. Huyu baba akaogopa kweli kweli. Kwa hiyo siku hiyo ibada ilivyokuwa inaanza, alikuwa anaongoza maombi ama kuandaa watu kwenye ibada ni ndugu yake. Kwa hiyo wakati wameanza, ndugu yake akasema sasa tunaingia katika kumfunga shetani na kuharibu kazi zake na kusambaratisha. Mchungaji akamwaya akamwambia, leo hatutafanya. Leo nataka tumwabudu, tumsifu, tumtukuze Yesu Kristo. Tumuimbie, tumfurahie, tumchezee. Ndivyo tutakavyoanza ibada yetu, kwa sababu amesema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu na mimi nipo katikati yao. Deno walivyofanya namna hiyo, utukufu wa Yesu kaingia, Roho wa Mungu akaanza kutembea, watu wakaanza kuponywa, watu wakaanza kufunguliwa. Ikawa ni mwanzo na mwisho wa huo mchungaji kufanya huo ujinga wa ibilisi wa kusanyiko la Bwana linapokutanika kuanza kutambua uwepo wa shetani badala ya kutambua uwepo wa Yesu Kristo. Sasa inawezekana ni mtumishi unanisikiliza, na inawezekana ni muumini wa kawaida unanisikiliza, na hichi ndicho ambacho mnakifanya kanisani kwenu. Sasa hatugombani. Nimesema ni kuleta, umeamriwa uliamini jina la Yesu, na katika kuliamini jina la Yesu ni pamoja na kukubali na kutambua uwepo wa Yesu. Hasa wanasema wana wa Mungu walipojidhihirisha kwenye Ayubu inasema na Ibilisi ajidhihirisha. Okay, kwa hiyo kibaka akija kwenye sherehe yenu ndo mnaacha wote mnaanza kumgeukia kibaka? No. Wala Ibilisi hahitaji. In fact, ngoja nikwambie, usipoteze muda wako. Umepewa mamlaka. Ukisoma Luka 10 mstari wa 19, anasema tazama nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na kazi zote ama na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Kama mmekusanyika kwa jina la Yesu, hata kama ibilisi akaja na mapepo 30,000, hata akaja na mapepo milioni 500, hawawezi kuwagusa kwa sababu imani yenu iko kwa Yesu Kristo, na jina la Yesu Kristo linatoa ulinzi. Kasome Yohana 17 mstari wa 11 hadi 13. Jina la Yesu linawalinda. Lakini sio hivyo tu, hana ubavu. Amesema wala hakuna chochote kinachoweza kuwadhuru, na aliyesema maneno ni Yesu. Sasa kwa kuwa umwamini ndio mnafanya hayo. Kwa hebu turekebishe leo hii, tumtii Mungu kwa kuliamini jina la Yesu. Kama Yesu amesema tukikutanika na yeye yupo, tutambue uwepo wa Yesu, sio uwepo wa ibilisi. Ikitokea mtu ana pepo, mwisho wa ibada tutamfukuza huyo pepo, tutamfungua huyo mtu, tutamweka huru. Nadhani rafiki umenielewa. Kwa kama naona sana naliamini jina la Yesu, nataka leo hii niweke uhusiano wangu sawa sawa na Mungu kupitia jina la Yesu, basi fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki.
Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Asante kwa maana Bwana Yesu, kuanzia leo nachagua kuwa rafiki yako na wewe umenikubalia. Amen. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Umechukua hatua muhimu kabisa ya kukuwezesha wewe kuwa rafiki wa Yesu Kristo. Kumbuka, liamini jina la Yesu. Kwenye kila kitu unachokifanya, fanya katika jina la Yesu. Na utakapofanya katika jina la Yesu, Yesu Kristo atakuwa yuko pamoja na wewe hapo na kukufanikisha na kukuwezesha katika njia zako zote. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi pamoja na wewe, tuweze kuomba na wewe na kusimama na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu, Yesu ni Kristo na Bwana.